Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, mbele yako tuko na DC, DC wa Instagram, na tunafahamu kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye anazidi kuwa mshauri wa watu wengi sana. Tuko naye hapa, tutapiga naye story chache zaidi ambazo natamani nawe pia kuzifahamu. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram wa Bongo Touch. Bwana DC, kwanza mwaka 2023 umekuwa ni mwaka mzuri kwako. Hongera kwa hiko.
Kabisa, mwaka wanasema mwaka wa baraka au mwaka wa neema kwangu.
Sawa. Tuanze na hili DC. Umeenda bungeni.
Ndio.
Moja kati ya
Sema sio umeenda bungeni, unakosea mwana.
umeitwa bungeni.
Umeitwa kwenye umepata mwaliko bungeni wa spika.
Spika. Ni kitu ambacho watu wachache sana wanakipata, na ni kitu ambacho ukipata huo mwaliko basi thamani yako ni tofauti na ya watu wengine, kwa sababu tunafahamu namna ambavyo wabunge wamekuwa wakifanya kazi kubwa kwenye jamii. Kwanza kwa upande wako, mwaliko huo uliuchukuliaje, kwa sababu hujazungumza chochote baada ya kutoka kule bungeni?
Mimi kwanza mwaliko niliopata ni mkubwa wa mtu mzito wa Mheshimiwa Spika. Tunajua utendaji wa Mheshimiwa Spika Dr. Ackson Tulia, namna anavyofanya kazi, lakini namna anavyowapigania watu wake wa Mbeya, hasa pale Mbeya mjini, anavyowapambania, anavyohakikisha kuwa haki zao za msingi wanapata. Huyo mtu anatenga muda wake, anakutafuta wewe ambao sio mtu wa Mbeya, anakualika bungeni kwa heshima kubwa, na umemsikia pale spika akisema hawa ni wageni wangu. Kwa hiyo mimi kwangu ni heshima kubwa, naona kabisa nina nafasi kwenye jamii. Nina deni kubwa kwa wakazi wa Mbeya kwa sasa hivi. Mimi nina deni kubwa kwa wakazi wa Mbeya. Nina deni gani? Nina deni kuwaonyesha mambo mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita kupitia mwakilishi wao Dr. Tulia. Kwa hilo kwangu mimi ni deni, kwa sababu inawezekana unajua vijana kwa ubizi wetu mtu akawa anafanya vitu, wewe usione anafanya vitu kwa ukubwa gani, lakini mtu akikuonyesha hichi bwana, bila yeye kingekuwa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi itakuwa na nasema mimi kilainishi au naenda kuchambua mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita kwa Rais wetu Samia Suluhu, lakini kupitia kwa mwakilishi wake Dr. Tulia. Kwa hiyo mimi kwangu ni faraja kubwa.
Sawa. Sawa, labda ni katika harakati za DC Mwijaku siku moja na yeye kuwa kwenye moja ya vyeo kati ya hivi au kugombea nafasi yoyote.
Mimi si nilishagombea kwa hujui, niligombea Kawe nimekosa. Hey, mimi ni mwanachama hai wa CCM. Mimi ni mwanachama hai wa CCM na inshallah biidhnillahi siku mambo kama mazuri bado sichoki, nitagombea tena.
Sawa. Umeandika kwenye ukurasa wako wa Instagram ukazungumza kwamba baada ya rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mtu mwenye ushawishi ambaye anafuata DC Mwijaku, na ulipata nafasi pia ya kwenda bungeni. Nini hasa ambacho unakiona kwa upande wako na ushawishi wako unaupima katika level ipi?
Kwanza picha niliyoipata nilivyokuwa bungeni. Unajua pale bungeni unakutana na wabunge ambao wawakilishi wa mikoa mbalimbali. Kwa namna tulivyokuwa tunaongea, namna mtu anakukumbusha jambo ambalo nimelifanya, labda nililizungumza au nililitenda miaka miwili au mitatu nyuma. Unakutana na Simbachawene, Mwijaku ulinifurahisha sana namna ulivyoishika Royal Tour, nilipenda sana ulivyokuwa Arusha, nilipenda sana ulivyojirusha kwenye ndege, nilipenda sana ulivyopromote Royal Tour ulivyokuwa Dar es Salaam na farasi. Matukio nimeyafanya nyuma miaka, nafikiri sijui mwaka umeshapita, lakini unakutana na mbunge kama Simbachawene anakukumbusha, lakini baadaye anakukumbusha Mwijaku, napenda unavyochambua hoja zako, napenda unavyosimamia hoja. Hizi ni ishara kuwa mimi nina ushawishi. Lakini mbali napo nimepita katika website, kuna kampuni ipo Uganda imetoa na nimeiweka pale, ile kampuni imeweka wazi vijana wana ushawishi kwa upande wa personality wa radio presenters wameweka wazi, mimi ni miongoni mwao. Kwa hiyo mimi kwangu ni faraja, ndio maana nikasema mimi ni kijana ambaye nina ushawishi Afrika Mashariki, hakuna mtu anayenipata kwa sababu kwanza nimenyoka, yani mambo yangu yote nafanya ni sahihi, siruki, sikimbii kodi, nalipa kodi, nasaidia kutengeneza uzalendo, nasaidia kuwakumbusha vijana wangu wanapokosea, japo wengine wanasema unafuatilia maisha ya watu. Mimi sifuatilii maisha ya watu, nawakumbusha vijana wenzangu wajibu wao. Yaani wewe ukikosea lazima nikukumbushe.
Hivi karibuni tumeona mbunge wa Morogoro vijijini amejiita dokta, na baada ya kupewa udokta na vitu kama hivyo tumeona pia bungeni wametoa ufafanuzi. DC, kwa kile ambacho Tulia Ackson amekizungumza kwamba kuna watu wananunua udokta, kuna wengine wanatoa pesa, lakini kuna wengine wao wameupata kwa elimu zao. Wewe unakizungumzaje kwanza hiki ambacho ameweza kukisema Mheshimiwa Taletale kwamba yeye ni dokta?
Dokta ambaye ni kama vile amejipa?
Ngoja nikwambie, umeona mtu kama Dr. Tulia mpaka amezungumza hivyo, manake ameona kuna kitu hakipo sawa. Ule ni muhimili wa serikali, kuna kitu hakipo sawa. Ni kweli kuna watu wanatumia fedha, kuna watu wanatumia nguvu kutunukiwa udokta. She, unapoambiwa ni dokta, kwa sisi ambao tumekaa darasani afu tunaona wanatunukiwa udokta wakati hujajua hata kucollect data kwenye research au dissertation moja, inatuumiza sisi wasomi, tunavunja nguvu vijana. Unakuta kijana anaona ni bora akaye afanye jambo lolote kwenye jamii, awe kiongozi, kisha aje atunukiwe udokta. Kwa hiyo tunavunja nguvu za watoto wetu kusoma. Imagine leo mimi Marichuy ananiuliza, "Daddy, why you are not a doctor?" Wakati huyu hapa nimeona nimeambiwa ni mbunge lakini ni doctor. Na nimeambiwa kaishia form 4 labda. Huyu ni doctor au sio doctor? Angalia picha inayojengeka hapo. Kwa mtoto ataona kumbe ni njia fupi ni mimi kuingia kwenye siasa au niingie niwe mtu maarufu, nifanye vitu huku then nitakuja kuwa dokta. Kwa sababu ukitunukiwa udokta, lakini sisi tulokaa darasani tunajua maumivu ya kutafuta shahada tu. Yaani degree tu moja unahangaika na SAP, unahangaika na supplementary, unahangaika na coursework, unahangaika na assignment, unahangaika na test, Mara profesa anakukata marks 2, mara hivi, yani tunahangaika nazo zile, ni anakujenga katika ukomavu wa kutafuta knowledge. Leo unakushindwa, unaambiwa mtu ka kunitoa dokta. Mimi naungana na Dr. Ackson Tulia kwa vijana au watu maarufu wanasiasa waache kununua udokta.
Tale Tale, Babu Tale, udokta unamstahili?
Hastahili kwa dokta, kwa sababu mimi Tale Tale ni my brother, ni my brother kabisa, na naheshimu hasla zake, hustling zake naziheshimu sana, lakini kwenye swala la kutunukiwa udokta no. Yani he don't deserve kabisa, he don't deserve kwa dokta, ha deserve kwa dokta,
Kwa nini?
kwa sababu ili uwe dokta lazima uwe umekifanya kitu. Kujenga barabara is not a phenomenon, yani it's not a wow, it's not something that unique. Atasema mimi ni dokta kwenye mziki. Diamond kamtoa Babu Tale, ndo kamtoa Diamond. Wakati Diamond anakuja THT kuomba kupata kolabo ya Davido, sisi ndio tupo pale THT. Tunatoka studio tunamtengenezea mazingira mazuri ya kuingia studio. Diamond ni mtu wa kwanza ambaye anamshukuru kila siku alomtoa kimziki ni hayati Ruge Mutahaba. Ruge angepewa shahada ya kuwa dokta, sawa? Umeelewa? Mimi ongeza kuniambia labda wangempa mtu hata Nash Designer yule producer. Nash Designer aliye kumwambia Barnaba na Diamond hamjui kuimba wakati wanapambania hustle zao za kuimba. Kwa sababu alikuwa producer THT, walikuwa wanaenda anambia nyinyi hamjui kuimba, aliwaambia tokeni hamjui kuimba. Leo wamekuwa wameimba. Lazima wale labda yule angetunikiwa kwa sababu yule aliwapa hasira wale wakaenda kujifunza muziki. Lakini leo ukiniambia yani sawa sawa Babu Tale kamkuta Mwambino tayari ni dhahabu. Yani tayari ni dhahabu, anachofanya ni kuisafisha tu.
Kwa tumtoe kwenye udokta,
What he did. No, he don't deserve. Labda angeniambia amefanya kitu kingine extra from that.
sio kwenye mziki.
Sio kwenye muziki.
Okay. Sawa. Umezungumza namna ambavyo watu wanakuchukulia kama unaongelea maisha ya watu, lakini ni sehemu ambayo wewe umekuwa na ushawishi mkubwa sana na tumekuona vitu mbalimbali umekuwa ukivizungumza. Hivi karibuni umepata sakata ambalo mimi naweza nikasema bado pia hujawaambia watu kwa nini umeamua kulikalia kimya baada ya kuzungumzia vazi la Kajala. Ulizungumzia namna ambavyo amevaa lile vazi lilikuwa alistahili na vitu kama hivyo. Kajala akawa amesema naona kuna mwanamke mwenzangu analiongelea vazi langu. Nilivyoiona ile caption ya Kajala nikajua moja kwa moja Mwijaku atakuwa ameiona.
Mimi siwezi kusema amenitarget mimi, angenitaja jina langu.
Lakini wewe pekee ndio ulizungumza kuhusiana na vazi.
Wapo watu wengi, nenda kaangalia comment. Nenda kwenye website. Hata pale pale kabla hata mimi sijalizungumza, wapo watu wengi wamekuwa pale, mimi hajanizungumzia mimi, angenizungumzia mimi, unanijua. Ningezungumza, lakini hajanizungumzia mimi. Kwa sababu wapo watu wengi wamelichambua. Kwa hiyo angekuwa specific. Ndio maana mimi nikasema, this is not me. Me I'm big. Mimi ni muhimili unaojitegemea, ni brand kubwa. Kwa hiyo nikahisi kabisa hawezi kudili na brand yangu. Kwa hiyo asijajua ndani ya nafsi yake.
Amekuogopa
Shemeji yangu hata kama
kwa sababu wewe unamtaja yeye hakutaja.
no, mimi ni brand she. Yaani ukija mimi kunijibu kitu lazima you need to have fact. Mimi nimekuja na fact. Kuna usiku ule yupo kiongozi rais mstaafu wa awamu ya 4 JK, wapo Dr. Abbas, wapo viongozi wengine wa BASATA pale. How can you shake hand? Ndio maana alikatazwa ku shake hand. Alitaka kwenda watu wakamzuia, akamwambia no, you don't deserve this.
Lakini wenzio wasanii wengine wote walikuwa wanaenda pale wanasheki mkono, wanahug, wanasheki mkono, wanahug. That's how msanii unatakiwa ujiandae kwenye. Umeona mtu kama Hamisa? She was kwa sababu unaangalia tukio, unaenda tukio gani? Ile tukio unaangalia ni vaeje. Mwangalia Wemasepetu. Kavaa vizuri, Hamisa kavaa vizuri. Auntie Ezekiel amejua sasa tunakwenda sehemu ambayo tunakutana na muhimili.
Unamshauri nini Kajala kwa sababu
Siwezi kumshauri chochote, mimi nitamshauri nini sasa? Mimi sasa nina mambo mengi hivyo, tunatakiwa niwasaidie Watanzania kujenga uzalendo. Nawaza mdundo wa taifa saizi, nawaza vazi la taifa. Leo kweli nikadili na mtu mmoja? No, hii ni entity. Mwijaku sasa hivi ni entity kubwa sana. Mimi nikishatoa ushauri wangu natakiwa ufanyie kazi. Off you go. Yani nishamaliza pale.